Welcome to Jesus Grace Center, Mlolongo, the home of grace and favor. You can follow us on YouTube and Facebook at Jesus Grace Center. Come, let's worship together.
Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili Baba. Chakacha, ndugu zangu wamepotea, niwahubirie Injili, niacheni niende kahubiri Injili jamaa. Nikahubiri Injili Baba, niacheni Baba yangu. Wamama wasikie, vijana wasikie, cheni niende kahubiri Injili mama. Nikahubiri Injili Yesu wangu Baba. Haleluya. Yule kijana wa kutoka kule shambani hapo wapi? Ako darasani. Hebu simama. Kutoka Daystar. Mungu akubariki sana. Amen. Sitaki nipoteze muda. Leo niko na baba yangu na najua asimami sana, hata tumemkalisha sana, lakini hapa ndio amekuja tukae naye sana kutoka jana mpaka wiki hii yote ishe, tuko na yeye. Ninanyonya nitosheke. Amen. Kwa hivyo wale ambao hawajui babangu wa kiroho leo wanamuona. Bwana Yesu asifiwe. Asante dadi kwa sababu ya kila wakati unakumbuka mwanao kila wakati. Mungu akubariki sana. Naamini ya kwamba furaha yako ni kwa sababu hujanipata nikiwa nimerudi nyuma, umenipata nikiendelea na kazi, na nina kazi. Naweza kuambia dadi saa hii hata nimefungua kanisa San Francisco, US. Na mwezi wa 4 nitakuwa ninaweka mikono mchungaji wa Colorado, US. Na watoto hao wananipenda sana. Hao watoto dadi wananipenda sana. Juzi wamenipeleka nikalale 5 stars hotel. Sijawahi kulala 5 stars hotel. Ninakula kile nataka, nilikula zaidi. Mpaka ushawahi kula nyama ukasikia kutapika? Nilikula nikasikia kutapika wakiwa wamenipeleka nipumzike na wamenitendea wema. Na mimi nashukuru sana. Kwa hivyo nina furaha kwa sababu yako kuja hapa. Kila mara ukija hapa kuna vita huwa unanipigania. Na leo nakukabidhi vita vyote vyangu. Ukifika hapa najua kwamba kila vita vyote vimeisha. Maana ulihubiri hapo ukasema Elisha aliulizwa shoka limeangukia wapi? Na mimi nakuonyesha mahali imeangukia. Kuna shoka ambayo imeanguka mahali, nataka ielee juu. Kwa wiki hii yote tukiomba pamoja, kila asubuhi ukiniombea, kila jioni ukiniombea, mpaka Jumapili for 7 days nikiombewa na Baba, naamini ya kwamba mambo yangu yatakuwa tofauti. Amen. Na akimaliza kuhubiri ndio nitawaambia vile ambao tutafanya akiwa hayuko hapa. Wangapi wako tayari? Huyu ndiye alizaa huyu anayesimama hapa. Huyu ndiye aliomba mpaka vile mnaona nikiimba watu wanajazwa. Huyu baba ingekuwa kipindi chake ningeondoa hii nilete drama. Maana alikuwa anahubiri alafu anaibeba. Akiona hiyo neno ingii kwa moyo anaisukuma anavunja.
Tulilipea madhabahu mara nyingi sana, na kwanza akihubiri habari ya msalaba, cheme akihubiri habari ya msalaba alikuwa anachukua hiyo madhabahu anaweka hapa. Sasa ndio anatembea nayo pale mbele. Na saa hiyo wale tulikuwa tunajua Mungu ametuita, akitembea tulikuwa tunatembea na yeye. Ndio nikaelewa maana ya kushangilia neno. Wote tuliokuwa utamu wa neno lake uko ndani yetu. Ndio saa hii sisi ni wachungaji, mareferend na mabisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka sasa namuona akiwa mzee na bado naendelea kumuona. Asante mama kwa upendo mwingi unaonipenda nao. Leo wacha niseme ya kwamba baba, mama hata kama hutaki aniambie kitu uniambia. Anajificha, anaenda ananiambia nimekupigia na usiseme. Hivyo ni kumaanisha kwamba Mungu alitubariki na mama ambaye ako tayari na anajua watoto wa baba. Ninaamini sio wote unaopigia simu. Ananipigia, ananiambia ulimwambia mimi ndio mtoto wako wa kwanza. Kwa hivyo ukiambiwa mtoto wa kwanza, sasa yeye aliiweka akajua ya kwamba ikiwa namna gani ni mtoto wa kwanza, ikiwa namna gani mtoto wa kwanza. Kwa hivyo kanisa nyote, hakuna mtu yuko nje, tusimame napomleta mtumishi wa Mungu, baba yangu wa kiroho pamoja na mama, ili aje anene. Unakumbuka? Haleluya. Iacheni niende nikahubiri Injili, iacheni niende nikahubiri Injili, jamani we, nikahubiri Injili, iacheni niende nikahubiri.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla hatujakaa, nataka mama awasalimie alafu aombeni.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Juliet Chai, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Nimefurahi kuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, tena tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa neema ambapo Bwana umetupigania. Tulipoachana na watumishi wako, tumeonana tena tukiwa zote tu wazima. Nasema asante, pokea sifa na utukufu. Mtumishi wako Bwana anapoenda kutoa neno lako, Mfalme, tunakaribisha Roho Mtakatifu akapate kuchukua ushukani katikati yetu. Bwana, tunakushukuru ya kwamba utamtia mtumishi wako nguvu, utampa hekima, utampa maarifa. Wacha mafuta yako mabichi Bwana yakasalie katika kichwa chake, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Basi naomba tukae. Kabla sijahubiri, kwanza nataka nishukuru sana Bishop Mala. Yeye ni mtoto wangu na nina wengi watoto, lakini yeye ni my beloved sana. Na nikiwa hapa nasikia amani, nasikia kujazwa, nasikia kufurahi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru kuwa na nyinyi, na nimekuja na mke wangu na tuko hapa wiki hii yote. Bwana asifiwe. Nataka nifundishe, na mafundisho haya ni muhimu sana. Haya mafundisho ndiyo ambayo ilimuinua Bishop Mala, na kama Kuinuliwa, basi yasikize vizuri nawe uinuliwe. Asifiwe Yesu. Nataka tusome kitabu cha Matendo mlango wa 10 na tunaanza fungu la kwanza hadi la 6, na naomba msomaji aliyekaa shule muda mrefu anisaidie. Matendo mlango wa 10 fungu la kwanza hadi la 6. Msacha akasema mtumishi Mala Lesa amekuwa yeye ni baba, ana vijana walioenda shule hakuna.
Emmanuel Chai.
Emmanuel.
Mwingine Emmanuel huyo.
Haya
Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchungaji wa Mungu, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Naye yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake.
basi, nimesema fungu la 6 ndio mwisho. Asante kwa kunisomea, Bwana akubariki. Lakini mimi nikihubiri na vituko nitaviweza. Nitampa kazi hii Bishop Mala. Bishop Mala nisomee.
Asante. Kutoka mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake aliitwa Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wasiwasi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Mstari wa 5. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Mstari wa 6. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda.
Rudia 6.
Yeye ni mgeni wa mtu mmoja Jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani, atakuambia ya kupasayo kutenda.
Rudia mara ya mwisho. 6.
Yeye ni mgeni wa mtu mmoja, jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani, atakuambia ya kupasayo kutenda.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema atakwambia ya kupasayo kufanya. Nami leo nataka nikwambie ya kupasayo kufanya. Jambo la kwanza, huyu alikuwa ni mtu wa Mungu, yeye na familia yake, na akawa na tabia ya kwenda kusali kanisani. Siku moja alikwenda kusali, akaona malaika. Malaika akasema, sala zako, sadaka zako zimefika mbele yako, lakini sasa tuma mtu aende Yafa. Kuna mtu anaitwa Petro, yeye atakwambia ya kupasayo kufanya. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Wajua kama ni sadaka alitoa, kama ni kumcha Mungu alimcha Mungu, lakini kumbe kuna mambo yanayompasa kutenda hayajui. Asifiwe Yesu. Na inawezekana mimi niwe na sali, natoa sadaka, naitwa Archbishop, lakini kama yale mambo yalipaswa kufanya sijafanya, basi si kitu. Asifiwe Yesu. Sasa wewe unataka usikize ni jambo gani linipasalo kufanya. Huyu kwa maisha yake alikuwa mzuri sana, alikuwa akijengea watu makanisa, lakini kumbe bidii zote kuna kitu ambacho kinampasa afanye. Asifiwe Yesu. Soma tano, kuja tano.
Mstari wa 5. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. 6. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja, jina lake Simoni.
Ya tano anasema peleka mtu aende Yafa, na kule Yafa atamkuta mtu kwa jina Petro. Yeye amekaa kwa mwenye kutengeneza ngozi, lakini ukimwona huyo sasa, yeye atakuambia ipasayo kutenda. Sasa Kornelio akashangaa, haya yote ni yatendayo, kumbe kuna mengine yamebaki. Na hata wewe watenda mambo mazuri sana hapa, na Bwana akubariki, lakini kuna mengine yamebaki. Sasa hayo nataka leo uyajue, na ukiyajua utabarikiwa sana. Ajue Yesu. Haya, sasa soma saba. Sasa tunaenda safari na Kornelio. Soma saba.
Mstari wa 7, safari ya Kornelio. Na yule malaika aliyesema naye akisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja mtauwa katika wale waliomhudumia daima. Mstari wa 8. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa.
Ya sasa Kornelio anaita watu watatu wale waaminifu, na anawatuma waende Yafa wakamuone huyu Petro, na aje aeleze kile ambacho ni atende. Sio Yesu. Yaani kwanza alituma watu waaminifu. Kwa hivyo Mtu mwaminifu kanisani tunamhitaji sana. Asifiwe Yesu. Wewe uwe mwaminifu na kila jambo hapa kanisani, tunakuhitaji sana. Hakutuma mtu hivi hivi. Kama mtu alikuwa mwaminifu anaweza aende aseme sikumuona, lakini ametuma watu waaminifu ambao wakienda watamuona na watamleta, alafu asikize ataambiwa nini.
Yes.
Kanisa kuongezeka ni watu waaminifu.
Kabisa.
Kanisa kuwa na pesa ni watu waaminifu. Asifiwe Yesu. Kama alivyoshuhudia Bishop Mwala, ana kazi nyingi. Sasa kazi nyingi hizi haziwezi kufanyika bila pesa. Halo? Halo? Hata mimi nimekuja na kaa hapa ni pesa.
Kabisa.
Kwa hivyo watu waaminifu tunawahitaji sana. Watu waaminifu ndio kubeba kazi ya Mungu kanisani. Sasa wewe ambao unanisikiza, kwanza nataka uwe mtu mwaminifu ili ubebe hii kazi ya Mungu hapa. Siku Yesu akachukua watu waaminifu akawatuma. Haya, endelea.
Mstari wa 8. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu ya darini kwenda kuomba, yapata saa 6 ya mchana.
Wajua hili jambo lilikuwa muhimu sana. Sasa huyu Petro hajui, hajaelezwa, lakini anasikia, wacha nipande darini niombe. Kuna kitu ambacho sikielewi. Unajua Yesu? Yule mwenyeji wake akasema usipande darini sasa, chakula kiko karibu. Hapana, akapanda darini. Yaani kuna kitu anakisikia ambacho si kawaida. Na wewe mshirika hapa uwe kama huyu Petro. Yaani uwe mtu ambaye ukisikia kuomba unaomba. Haleluya. Unaomba. Wajua nimegundua washirika wengi hawaombi. Wanakaa maombi ya pasta. Huyu akienda kuomba. Na sisi tunataka hii kazi iendelee. Uaminifu na maombi pamoja. Haleluya. Hata huyo Kornelio alikuwa zaka na maombi, zaka na maombi, sadaka na maombi. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo uaminifu bila maombi hautafanya kazi. Hautafanya kazi. Asifiwe Yesu. Kuna siku moja nilijua kumbe uaminifu ni muhimu sana sana sana. Kuna siku nilikuwa na mahitaji. Jaribu kuongea na wazee wa kanisa wangu, wakasema oh, basi sisi hakuna kitu, sasa tukibarikiwa tutaangalia. Nikasema haya, nikakubali. Akaja mgeni siku hiyo, nikampa nafasi ya kuhubiri. Alipohubiri nakwambia Bwana, alipata kikombe kikubwa. Haleluya. Lakini kwangu hawaoni kama ni lazima. Ajue Yesu, kama wangeomba Roho angewafunulia kwamba ni lazima tumtunze mtu wa Mungu. Asifiwe Yesu. Sasa huyu Bishop Mbala anahitaji kutunzwa, nguvu zake ni nyinyi. Asifiwe Yesu. Bila nyinyi hana nguvu, bila nyinyi hawezi kwenda kila mahali. Asifiwe Yesu. Sasa endelea.
Mstari wa 10, akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia.
Unaona, roho yake inazimia. Yaani kuna kitu Mungu anataka amweleze, roho yake inazimia. Kama hangeenda kuomba, hangezimia na hangeelezwa kitu. Lakini sasa kuna kitu Mungu anataka kumweleza. Watu wa Mungu akitaka kuongea na mtu ni kupitia maombi. Asifiwe Yesu. Asema hapo mbele.
Mstari wa 11, akaona mbingu zimefunuka Na chombo kikishuka kama nguo kubwa.
Ona. Alipoomba akaona mbingu zimefunguka. Mbingu zako hazifunguki bila maombi.
Kabisa.
Asifiwe Yesu. Alipoanza kuomba akaona mbingu zimefunguka. Zako zimefungwa, huombi wewe. Asifiwe Yesu. Unapitia mambo magumu, huombi. Alipoanza kuomba akaona mbingu zimefunguka. Maombi hufungua mbingu. Haleluya. Asifiwe Yesu. Soma.
Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa.
Baada ya mbingu kufunguka akaona chombo kinashuka. Na maombi nayo hufanya mbingu ifunguke na vitu vya mbinguni vije
Hallelujah.
vikujie. Haleluya. Mbingu ikifunguka, kuna vitu vitakuja kwako vya mbinguni vya baraka. Haleluya. Ni mpaka huo. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Soma, soma, endelea kusoma.
Chombo kikishuka kama nguo kubwa, inatelemshwa kwa pembe zake nne hata nchi. Mstari wa 12, ambao ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambaao na ndege wa angani.
Endelea.
Kisha sauti ikamjia ikisema, ondoka Petro, uchinje ule.
Sasa sauti inamwambia ondoka na chinja ule, na ni vitu ambavyo si vya kuliwa. Asifiwe Yesu. Ameona majongoo, ameona vyura, na ngo achinje ale. Akashangaa, sauti hii ni ya nani? Na unajua Wayahudi hawataki kitu najisi. Asifiwe Yesu. Sasa akashangaa, sauti hii ni ya nani? Soma.
Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi.
Anasema hajakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sio Yesu. Yaani anajivunia kwamba hajakula kitu kichafu au najisi. Je, wewe wajivunia hujakula kitu kichafu au najisi? Sio Yesu. Nilipokuwa sasa natafakari huu ujumbe, nikaonyeshwa vitu najisi vya aina nyingine, si kama vile vya Petro. Asifiwe Yesu. Kitu najisi cha kwanza ambacho Bwana amenifunulia ni kwamba kama uko kanisani na wewe si mtoaji wa fungu la kumi, hiyo ni najisi. Asifiwe Yesu. Mtu ambaye hatumii najisi, ana mshahara mapato yake, toa fungu la kumi. Asifiwe Yesu. Na toa fungu la kumi, kanisa alikuwa na pesa na bishop alikuwa hana shida. Kama kutoa. Asifiwe Yesu. Na mimi nashukuru kwamba hapa kuna watu wanatoa na wengine hawatoi. Ni najisi. Halo? Halo? Anasema sijakula kitu najisi kabisa. Yaani hajafeli kumtolea Mungu zaka au fungu la kumi. Hajakosa. Hajakosa. Sadaka hajakosa kutoa sadaka nzuri. Wacha sadaka ile sadaka nzuri. Unajua siku hizi sisi anatoa hapa shilingi 100 na upande huu anakaribu 5,000. Sio Yesu? Yeye anakuwa kanisani ni 100, 200. Hapana. Haya, umejua na kitu ni mbele.
Haya, sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, Vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi.
Yaani chochote Mungu amekitakasa. Wajua fungu la 10 Bwana amelitakasa. Anasema ukitoa kupitia hiyo atafungua madirisha ya mbinguni, amimine baraka hadi ukose malikosa. Amelitakasa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Soma.
Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni.
Anasema likafanyika mara tatu na kile chombo kikarudi. Sasa akawa ana maswali. Najisi nichinje nile? Najisi nichinje nile? Akawa ana maswali sana mengi. Hasa akateremka udarini akaenda kule nyumbani. Hebu sema hapo hapo mbele.
Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake ni nini maono haya aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakisha kuiulizia nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango, wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo. Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta.
Endelee.
Mstari wa 20, basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma.
Anaambiwa asione wasiwasi, ni Mungu ndiye amewatuma. Na hawa walikuwa si Wayahudi, ni mataifa, lakini aandamane nao na asione wasiwasi, ni Mungu ndiye amewatuma. Akashangaa sana. Anasema hapo chini.
Petro akawashukia wale watu akanena, mimi ndiye mnayemtafuta, mmekuja kwa sababu gani? 22. Wakasema, Kornelio akida, mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako, uende nyumbani kwake apate kusikiliza maneno kwako.
Akasema akatuma na Mungu kwako uende nyumbani apate kusikiliza, apate kusikiliza yale yampasayo kutenda.
Hallelujah.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Sasa Petro akajua, kumbe ni kazi. Yaani mimi niende kwa mataifa na nimwambie mambo ya Yesu, hiyo ni kazi kubwa sana. Asifiwe Yesu. Na mimi nikwambie siri. Soma hapo chini. Kama kazi kubwa imetokea utafanya nini?
Akawakaribisha wawe wageni wake.
Endelea.
Hata siku ya pili Petro akaondoka akatoka pamoja nao.
Kwanza akakaa nao siku mbili. Akajitayarisha. Usema kwamba alikuwa anakaa nao tu, alikuwa anaomba kwamba Mungu, nikifika kule kwa mataifa tawaambia nini? Nawe usifanye jambo bila kuomba. Asifiwe Yesu.
Amen.
Alikuwa anaomba kwamba naenda kwa mataifa na kwetu sisi Wayahudi ni vibaya, sasa nitawaambiaje? Tena malaika alitoka akawatuma kwangu, nitawaambiaje? Halafu baada ya siku mbili wakaanza kwenda. Aendelea sasa.
Na baadhi ya ndugu waliokaa Yafa wakafuatana naye. Siku ya pili yake akaingia Kaisaria. Alikuwa akiwangojea, hali amekusanya jamaa zake na marafiki zake.
Sasa huyu Kornelio alikuwa ni mcha Mungu kweli. Akaona zile habari ambazo anapaswa atende, asiamue peke yake.
Hallelujah.
Akakusanya watu wengi, njoni, kuna mtu anakuja na Akawakusanya wengi.
Jamaa zake na rafiki zake.
Wengi sana. Endelea.
Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia.
Endelea.
Lakini Petro akamwinua akisema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika.
Ya, sasa alipoomba amekuja akamlaki, akaona huyu mtu labda ni Mungu, akaambia hapana, mimi si Mungu, ni mwanadamu. Halafu alipoingia kwa chumba akaona kuna watu wengi wengi wamekuja, wanataka wasikize yapasayo
Yapasao kufanya.
kutenda. Haya, endelea.
Akamwambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine,
Ya, anaambia mnajua kabisa kwamba mtu aliye Myahudi hachangamani na taifa, mtu wa taifa lingine, wanaelewa. Lakini yeye Mungu alimuonya, alichokitaka sa Mungu asikiite najisi. Sasa amekuja sasa, hata kusikia malaika alimwambia nini? Endelea.
wala taifa lingine kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yeyote mchafu wala najisi. Mungu amenionya.
Endelea.
Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa nisikatae. Basi nawauliza, ni neno gani mliloniitia?
Sasa anataka ajue ni neno gani waliomwitia. Sasa hilo neno unataka ulielewe sana. Haya, soma.
30. Kornelio akasema, siku tatu zilipopita, katika saa hii hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zimekumbukwa mbele za Mungu.
Ngoja. Kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zimekubaliwa, zimekuwa ukumbusho.
Yes. Yes.
Narudia, kuomba kwako kumesikiwa
Kuomba kwako kumesikiwa.
na sadaka zako zimekuwa ukumbusho.
Wow.
Pengine hata wewe kuomba kwako kumesikiwa, lakini kuna kitu kinakupasa utende.
Amen.
Iwe ukumbusho.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Asifiwe Yesu. Anaambia sadaka zako na maombi yako kuna kitu paswa ufanye. Haya, endelea kusoma.
Basi tuma watu kwenda Yafa, kamuite Simoni aitwaye Petro, anakaa katika nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi karibu na pwani, naye akija atasema nawe.
Endelea.
Mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vyema kuja. Basi sasa sisi zote tuko hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote uliyoamriwa na Bwana wa mataifa wasikia habari njema.
Ya. Sasa wanasema tuko hapa na tunataka kusikia hizo habari njema.
Yes.
Anasema hapo chini.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo.
Ya.
Oh.
Akasema natambua, yani Mungu hana upendeleo.
Hana upendeleo.
Amen.
Na hata leo hana upendeleo.
Hana upendeleo. Hallelujah.
Hata kesho hana upendeleo. Hana upendeleo.
Hana.
Sasa wanataka aseme yale ambayo Bwana alimwambia wasikie. Manake Mungu hana upendeleo.
Kabisa.
Na wewe kama utaelewa huu ujumbe ndio utajua Mungu hana upendeleo.
Hana upendeleo.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Anaweza kuinua mtoto, ainue mzee.
Anaweza.
Anaweza ainue baba, ainue mama. Haleluya. Hana upendeleo.
Hana upendeleo.
Hana upendeleo.
Kabisa.
Hana. Hana kabisa.
Hallelujah.
Hasa.
Katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Amen.
Hana upendeleo, lakini condition ni kwa kila taifa mtu atendaye haki
Amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
hukubaliwa na yeye. Wacha utende haki atukubali.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Nasema acha utende haki atukubali.
Kabisa.
Hana upendeleo. Hana upendeleo. Nikwambie, ngoja nikueleze. Hana upendeleo.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mimi niliokokea reserve huko ndani ndani huko. Huko neni Eldoret huko Mbivu. Nikaokoka kule na nikawa na moto wa kuhubiri sana. Nikakaa na mchungaji wangu kwa muda, alafu nikaja Mombasa. Nifika Mombasa nikawa nataka nianze kanisa, lakini nasema mimi si msomi sana. Na Mombasa wachungaji wengi ni wasomi. Hata hapa Nairobi. Na si mbaya kusoma. Si mbaya. Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini akasema Mungu, mimi nataka uwe na kanisa hapa Mombasa. Sasa sina mtu nyuma kunisaidia, hata kufanya crusade ni sauti tu nasema. Nikasema kama Mungu nasema basi mapenzi yako yafanyike. Asifiwe Yesu.
Amen.
Alileta Muamerika mweusi akaja kuhubiri Mombasa. Sasa nikamwona kwa Life Ministry, tukafanya urafiki kidogo wa mbali. Sasa akanambia kuna mhubiri mgeni namleta aje ahubiri Mombasa crusade ya siku 7. Akasema mlete. Sasa wewe nataka unisaidie kutangaza kwa wachungaji na watumishi wa Mungu na wenye dhambi, watangazie watu waje. Nikamsaidia. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kumbe Mungu hana upendeleo, ila aliyosema kwamba nitakuwa na kanisa Mombasa atakatimiza. Sasa akaja yule mtu akamsaidia sana, na alikuwa mhubiri mzuri, lakini yeye hajui desturi za Waafrika. Yeye amehubiri ujumbe mzuri, hakuita altar call, hakusema aombe wagonjwa, sasa Bwana awabariki, akaketi. Nasikia sana hapa naumia, nikamwambia mhubiri wako mhubiri mzuri sana, lakini sisi kuhubiri tunaita wenye dhambi kwanza tuombee, alafu na wenye mahitaji. Hapa ita, anambia ita Mungu ita. Sio Yesu. Nikachukua kwa sauti. Nikasema sasa mhubiri amehubiri ujumbe mzuri, na kama uko hapo wataka kuokoka, sasa njoo mbele. Wakaja watu 60.
Amen.
Sasa wakaja watu 60, nikawaombea toba. Alafu nikatoa kama dakika 10 maasha waandike majina. Baada ya hiyo sasa tunataka tuombee mahitaji, wagonjwa, mwenye shida, wakatoka wengi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Sasa vile tunataka tuombee, wengine wakaanza kuchemka mapepo, wengine wakaanza kuanguka. Sasa watu wakaponywa wengi. Sasa akasema huyu akihubiri kila siku, wewe utaleta mwaliko. Urafiki umeanza. Asifiwe Yesu.
Amen.
Urafiki umeanza. Sasa akaanza kanisa. Alipoanza kanisa ikatokea kwamba wale watu walimtuma wanamtaka arudi wapi? Arudi kwao. Sasa achague mtu ambaye atamwachia kanisa. Alikosa mshirika wake, kwa rafiki yangu. Ana washirika wake. Kila kitu akiwa za mtu roho inakataa. Inakataa. Sasa akaandika watu 12, lakini mimi akaniweka 12. Aombe. Kila akiomba chai, kila akiomba chai. Kwa mwisho akaniita akasema mimi nakuachia kanisa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na hawa tawaambia wakuunge mkono na wewe kubarikiwa na utabarikiwa. Kama wewe mkataka kuunga mkono, wewe endelea. Kaniachia vyombo kila kitu, full set ya vyombo.
Amen.
Sio Yesu.
Amen.
Nikaanza. Haleluya.
Amen.
Hasa Bwana hana upendeleo. Nikawa baada ya muda fulani nikawa sana na kanisa kubwa na vyombo mnaenda nje. Nikaanza. Kwa hivyo Mungu hana upendeleo. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hana upendeleo. Yeye angalia kama mdogo, mkubwa, mama, baba, hana upendeleo.
Amen.
Lakini condition ataka nani?
Umche Mungu.
Mtu amchaye Mungu.
Na atendaye haki
Kimcha Mungu na haki, Mungu hana upendeleo
unakubaliwa na yeye.
kabisa. Na mnakwambia wewe, ukimcha Mungu na kutenda haki, anakukubali, anakutendea mambo ya baraka, utainuliwa. Sio Yesu?
Amen. Haleluya.
Aso.
Bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki ukubaliwa na yeye.
Neno hukubaliwa. Yaani ukimcha na utende haki, hawezi kubali mtu ambaye hatendi haki. Hawezi kunya mtu ambaye hatendi haki. Hivi mshainuliwa kwa sababu mwisho ni mcha Mungu atenda haki. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na Mungu amemkubali. Yaani kazi yake ni kubwa. Shafika Amerika ni kubwa, amemkubali.
Amen.
Kwa hivyo nawe mche Mungu, tenda haki, Bwana atakukubali. Haya, twende.
Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. 37. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohana. 38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Ya. Sasa hapo nataka sasa ufungue masikio yako. Rudia tena.
Habari za Yesu wa Nazareti.
Kwanza anawahubiri habari za Yesu wa Nazareti.
Haleluya.
Usihubiri mambo mengine, hubiri habari za Yesu wa Nazareti.
Za Yesu. Haleluya.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Huwa wamekubali, wamekataa, hubiri habari za Yesu wa Nazareti.
Haleluya.
Endelea.
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu.
Na Mungu akamtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Akamtia nini?
Mafuta
Mafuta kwa Roho Mtakatifu. Habari njema kuzihubiri mpaka uwe una mafuta ya Roho Mtakatifu.
kabisa.
Wengi wamejaribu na elimu zao na nguvu zao, lakini hawakufaulu. Lakini kama una mafuta ya Roho Mtakatifu utafaulu.
Haleluya.
Utafaulu. Sio Yesu, utafaulu.
Amina.
Endelea.
Kwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi.
Ya, akatenda kazi njema na akaponya wote walioonewa na Ibilisi. Ukiwa na Roho Mtakatifu, hata wagonjwa utawaombea wapone. Asifiwe Yesu.
Amen.
Asi, tuende hapo mbele.
Kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Tuende hapo mbele.
Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. 40. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika. 41. Si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kukunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa Huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na waliokufa. Huyo manabii wote umshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila mwaminie atapata ondoleo la dhambi, wa mataifa wapokee Roho Mtakatifu. Oh.
Endelea.
Petro alipokuwa akisema
Maneno hayo.
maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno.
Ya Roho Mtakatifu wote.
Akawashukia
Narudia, Roho Mtakatifu akawashukia wote. Sasa nilipokuwa natafuta ujumbe, Bwana akasema hapa kuna wengi wamepokea Roho Mtakatifu, lakini akanambia kuna wachache hawajapokea. Hii kanisa naiamini, manake mchungaji wa kanisa hii ni mtoto wangu, na yeye alipokea Roho Mtakatifu kitambo na amefundisha hapa, wengi wamepotea, lakini kuna wale wachache ambao hawajapokea Roho Mtakatifu. Wana bidii zote, wanafanya hili na lile, hawajapokea na hawajui umuhimu wa Roho. Umeujua sasa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kama uko hapa hujapokea Roho, ulikuwa hujui umuhimu wa Roho, sasa umeujua umuhimu wa Roho.
Yes.
Sasa nataka wale ambao hawajapokea wapokee.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Wapokee. Umzuri sana na kazi hapa waifanya vizuri sana, lakini shida yako hujapokea Roho. Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Na hata Yesu mwenyewe alikutana na wanafunzi wake akawaambia, msitoke Yerusalemu, mwingoje ahadi. Yohana alibatiza kwa maji, lakini ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Sisi Bwana ni watu wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya. Kama hujapokea leo, pokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni watu wa Roho Mtakatifu. Na kupokea Roho si kazi kubwa, ni ukitamani. Ukitamani unapokea.
Kabisa.
Maandiko nasema Mungu humpa mtu haja ya moyo wake. Kama una haja upokee, unapokea. Lakini si vizuri ukae muda huu wote kanisa hili la Roho Mtakatifu na hujapokea. Sasa msaada wako utakuwa kidogo sana. Rudia hapo tena. Hapo kupokea Roho Mtakatifu.
Mstari wa 44. Petro alipokwisha akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno.
Roho Mtakatifu akawashukia wote, si wawili, si watatu, wote. Leo nataka sote Roho atushukie.
Haleluya, sote.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Nimekwambia mtu wa maana sana, tumekutegemea, lakini kama hujapokea Roho, mambo mengine hutafanya. Asifiwe Yesu.
Amen.
Huyu bishop atasaidiwa, na wakati mwingine ataombea wagonjwa atoke. Nani ambaye atamsaidia? Na hujapokea Roho. Na Yesu alipopokea Roho ndio akaombea wagonjwa akapona. Wewe hujapokea. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kuja nikupe ushuhuda mwingine ambao niliupata nje ya Kenya. Asifiwe Yesu.
Amen.
Leo ni mafundisho. Asifiwe Yesu. Nilialikwa niende ng'ambo. Niende ng'ambo. Na nikalipwa gharama zote za kwenda ng'ambo, tikiti na makazi nikalipiwa. Nikaenda. Kulikuwa kuna conference kubwa sana. Nikaenda. Nikifika pale, wengi walikuwa ni weupe, sisi weusi tulikuwa ni kidogo sana. Hata wananiuliza umekujaje? Nikasema mimi nimealikwa. Asifiwe Yesu. Sasa kuna jambo ambalo hilo jambo nang'ang'ana liwe katika makanisa yetu. Kule kwangu liweko, hapa liweko, na kila kanisa lote ambalo lina sana Bishop Chai, hilo jambo liweko.
Tukaanza kuabudu, tukaimba, tukaabudu, tukacheza. Sifa zilikuwa nzuri sana. Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Sasa wakati wa kuomba, mchungaji akasema, akapata word of knowledge. Mchungaji akasema katikati yetu kuna mtu, kuna mama amekuja na mtoto, yaani mtoto amelemaa miguu, hata amevaa vile viatu vya ulemavu, amlete hapa ili tumuombee na apone. Akaita mara ya kwanza, akaita mara ya pili, mara ya tatu mama akatoka na huyu mtoto, wakachukua meza kubwa wakaweka kama hapa, mtoto viatu vikavuliwa, akaambia haya, kaa hapo tuombe. Asifiwe Yesu. Huyu mtu anaambia tutaimba there is power. Sasa hiyo power itashuka hapa, itaondoka hapa. Nakwambia wewe, ili leo kama hujapokea roho upokee, ufanye hizi kazi za Mungu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Basi tukaanza kuimba there is a power. Nakwambia muda unataka kuimba, imba. There is power.
There is power, power
Power, wonder working power in the blood of the Lord.
in the blood
There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. Sasa tulipoimba hivyo, yule mtoto akaanza kutetemeka, kutetemeka mzima. Sisi tunaimba tu, nakwambia kulikuja nguvu ikamwinua hivi hivi. Aliposhuka ile miguu
Hallelujah.
kanyoka na akaanza kutembea. Nikashangaa sana. Sasa tukisha cha kushangaza, akaita mtu mwingine mwenye shida, akaja akamwambia. Vile atakuja mtu wa tatu, secretary akaniambia, akasema kuna simu ya gavana kule imekuja, atakuongea na wewe. Sasa kanisa, kila mgonjwa anangoja kuitwa ili ahudumiwe, yeye anaambiwa kuna simu ya gavana. Sasa nikafikiria, si gavana ngojee, gavana ngojee, ni kweli. Lakini cha kunishangaza na cha kunifurahisha, kumbe ana watu amewatrain, watu waliopokea roho amewatrain kwamba huyu ana word of knowledge, huyu asiwe Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Akaita mmoja so kama take over, na akaja pale, aliposhika mic hivi mara moja akaona kuna mtu ana uvimbe wa hapa, na akaanza kuta. Mchungaji akaenda kwa gavana akamaliza, na akaja baadaye akaketi. Taki ujue wewe huduma yako ni nini mpaka upokee Roho Mtakatifu.
Yes.
Amen.
Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hata watapata ugonjwa. Kwa mfano mimi hapa nimeshindwa na nianguke. Sasa nikianguka mimi, ibada isimame.
Haitaisha.
Ni mtu ambaye
Ana roho.
ana ile roho yangu achukue huo ujumbe aanze kuhubiri, mimi niondolewe tu, kanisa iendelee.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Hasa kama mimi nimeanguka na Shimala hayuko, nani atakuja kusaidia? Ujumbe ukaendelea mpaka tukuchukue na mpaka upokee roho.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Nikwambia mtu mzuri sana, lakini upokee roho, tunakuhitaji kwa hii huduma kusaidie, na hutaweza bila Roho Mtakatifu. Hutaweza hata uwe mzuri namna gani, uwe unafanya vitu vya, nakwambia kama kuna mtu mzuri ni Kornelio, lakini kaambiwa kuna jambo utaambiwa kupasalo kutenda. Haleluya.
Amen.
Alikuwa anaomba, anamcha Mungu, Yeye na familia yake, na tena anasaidia watu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini kumbe kuna jambo ni atende na ni Roho Mtakatifu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Sasa si kwamba hapa Roho hayuko, yuko kabisa, tena yuko sana, lakini kuna wachache hawajapokea. Na sikosei, kuna wachache hawajapokea. Ukipokea Roho Bwana utakusikia hata kama unasifu kama mshumaa, unaongea na dini, hiyo ndio Roho. Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu. Ukiongea na dini, ule watu wanajazwa pia, hiyo ndio Roho. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hivyo wote wakapokea Roho Mtakatifu, wote wote. Nataka sote hapa tuondoke leo, kila mtu amepokea. Waliopokea zamani wazidi kujazwa, wale ambao hawajapokea wapokee. Na hii kanisa itakuwa wonderful. Asifiwe Yesu. Itakuwa wonderful. Na si kazi kubwa, maanake ni ahadi Bwana ametuahidia kwamba tutapokea Roho Mtakatifu, ni ahadi. Na hakutaka kuwatuma wale wanafunzi wake bila Roho Mtakatifu. Wakangojea, wakapokea, ndo akasema watakuwa mashahidi, ndo akaanza kuchukua ushahidi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Sijui nimeeleweka?
Kabisa.
Nimeeleweka? Na ngoja nikueleze leo, nataka usaidie kitu. Wale ambao hawajapokea na wana sehemu kubwa kanisani, hawa shetani akamwambia, hivi nakujua wewe mzee wewe, kumbe hujapokea. Usiende bwana bwana. Wewe ni mtu wa zamani sana, hujapokea, hujapokea, wa zamani wa leo, hujapokea, hujapokea, hujapokea.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Mimi wakati sasa nimeokoka, nikapata mwalimu mzuri sana, mwalimu mchungaji wangu alikuwa mzuri sana, lakini ana Roho Mtakatifu, anaita watu mbele, mimi naenda sipokei. Mara ya pili sikupokea. Sasa mara tatu wenzangu wanapokea, wanapiga ndimi. Nikamwambia sasa, nikamfuata ofisini. Nikamwambia, pastor, nimekuja uniombee ombi la kuagana, maana mimi roho amenikataa, nitakaje mimi? Amenikataa roho, nitakaje mimi? Mara tatu natoka, mwenzangu anapokea siku hizi, hapana, niombe niondoke. Sio Yesu akanambia, najua sababu ya kwamba kupokea. Namuona kunieleza. Amekuja nikueleze leo, na wiki ijayo nitakuja Roho Mtakatifu na utapokea. Naaminisha, naaminisha. Sababu gani? Nisikize, sababu gani? Akasema wewe waja mbele kweli, vile kweli kabisa. Na ukija unasimama, ufungui mdomo, huombi. Huombi. Kwa sababu nataka Roho aje, kama unaomba ndio atakuja ageuze yale maneno. Kunyamaza yeye hana shughuli na Mungu. Sio Yesu kwamba nitajaribu wiki ijayo kama sitapokea.
Kweli. Amen.
Mimi sitarudi tena. Wiki ijayo basi akanambia ukifika pale mbele, najua wewe huna maombi, yani huna maneno mengi ya kuomba, lakini wewe ukifika pale mbele sema tu asante Bwana, asante Bwana, hiyo tu. Akaambia hiyo labda kufanya hiyo rahisi sana, ni kwa sababu kwa kanza nikaanza asante Bwana. Sasa kwa sababu nimekubali kufungua mdomo, asante ya kwanza ilikuwa chini, asante ya pili ikapanda. Kwa Yesu ya tatu ikapanda kabisa.
Amen.
Ya kwanza nikasema asante Bwana, Ya pili, asante Bwana. Ya tatu, asante Bwana. Ya nne, asante Bwana. Fika ya tano, asante. Nikisema asante nikachukuliwa. Haleluya. Nakwambia Bwana basi nilipopokea wewe. Sikuenda kuacha. Wamenyamaza, haya imetosha na bwana. Niache niendelee. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hivyo kwa somo ya leo nataka sote hapa tupokee Roho Mtakatifu. Na unajua kuna watu washapokea, lakini wewe ambao hujapokea usiachwe nyuma Bwana.
Amen.
Tunakupenda, utusaidia kazi, lakini sasa line hiyo huko. Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Nakumbuka kuna wakati mchungaji wangu huko Mombasa alifariki upande wa Busia, na nikawa siwezi kwenda. Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini kaona mchungaji wangu huko Busia, kumpigia simu, nikamweleza atazika tu, azika na akazika, manake namjua na hiyo kazi anaiweza. Sasa nataka ujue ni kazi gani unaweza, lakini kazi utaiweza kama umepokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hivyo kama hujapokea sasa leo ndio siku yako. Haleluya. Leo ndio siku yako. Leo ndio siku yako. Hata kule Mombasa, si kwamba mimi naenda kila mahali. Kama umetokea kazi na sisikii kwenda na watu kwa watuma. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na wamejaa roho na pale, kama ni injili wanahubiri injili, kama ni kwamba wagonjwa wanaombea wagonjwa, na wakirudi wamepona. Asifiwe Yesu. Na watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapa tusitegemee mtu mmoja au watu wawili au watu watatu, tujae Roho Mtakatifu. Na huyu akienda huku, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku. Hii kanisa itajaa, mtajenga ya ghorofa. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ujumbe wangu leo nimeanza mbali ili uelewe mambo ya Kornelio. Alikuwa ni mcha Mungu, anatoa sadaka, anaomba, lakini kumbe kuna kitu hajatenda.
Mm-hmm.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Anatoa sadaka, anaomba, kumbe kuna kitu lazima atende.
Mm-hmm.
Sasa Bwana akatuma malaika kwambia, sadaka zako zimefika, maombi yako nimeyasikia, lakini tuma mtu aende Yafa. Kuna mtu anaitwa Petro, huyo ukimwona atakwambia la kutenda.
Mm-hmm. Amen.
Na yeye akagharimika, tuma watu waaminifu pana darini, lakini mwisho alipofika kule wale walisaidika, yani wale waliokuwa wanamngojea wote walipokea Roho Mtakatifu, jazwa Roho Mtakatifu. Nataka ujazo Roho Mtakatifu kama bado jazwa. Wale ambao tayari wamejazwa, kwanza basi hao nawapenda, maana wanasaidia kazi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kama naombea watu, nao nawaombea, nao wanapokea watu, maana tayari wana Roho Mtakatifu. Haya, wewe uko karibu na mimi na huna Roho Mtakatifu. Sasa kama naombea watu, ni kwa ukiweka mkono watapokea kweli?
Hakuna.
Haiwezekani. Haiwezekani. Halo.
Hello.
Sijui kuna watu ambao wako tayari. Eh? Mwanzo mmoja. Kuna watu ambao wako tayari wanapenda kupokea Roho Mtakatifu leo.
Kabisa.
Nifanyie hivi. Oh, kanisa nzima. Bwana awabariki sana. Sasa nataka tusimame. Tusimame na Bishop Mala, Mama Archbishop na Mama Bishop Mala, na kama kuna Mala unajua kama kuna kiongozi mwingine ambaye aweza kusaidia kazi aje mbele. Asimama.